Mungu, tunaanza na somo ambalo linaitwa malimbuko, ndo chanzo cha mtumishi yoyote. Kwa hiyo ukiona nikiingia tu moja kwa moja kwenye uchumi utakwama, kwa sababu utajishangaa kuna mazingira ambayo tunahitaji kuanza na hiki kitu ambacho kinaitwa malimbuko na kazi yake kibibilia. Kichwa: malimbuko na kazi yake kibibilia. Mathayo 6 ule mstari wa 33. Mathayo 6 ule mstari wa 33. Huo ni utangulizi. Bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndani ya uchumi Mungu anatuambia juu ya habari ya kutafuta kwanza ufalme wake. Kwa hiyo kama anatuambia tafuteni kwanza ufalme wake, ndipo na vingine mtazidishiwa. Kwa maana hii kwamba hakuna kitu ambacho unahitaji kujua kwenye maisha yako wewe uliye mtumishi wa Mungu au wewe uliyeokoka, ni kwenye kutafuta kwanza ufalme wako, lakini na haki yake, na vingine mtazidishiwa. Kwa hiyo kama huwezi kutafuta ufalme wake, ina maana vingine huwezi kuzidishiwa, kwa sababu ndani yako hakuna ufalme wake. Kwa sababu ndani ya ufalme ndimo kuna kila kitu. Ndani ya ufalme ndimo kuna mafanikio yako. Ndani ya ufalme ndimo kuna kila chochote unachohitaji kufanyiwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana ukitoka kwenye matokeo ya vile ulivyokuwa, ambavyo ulikuwa ni mtu ambaye sio mtumishi wa Mungu wala usali, unakuwa uko ndani ya nje ya mfumo wa ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hicho kilikuwa ni kichwa ambacho na ni maneno ya mwanzo ya utangulizi. Bwana Yesu asifiwe. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Baba, ninakuita wewe uliye Bwana, uliye Mwokozi wangu. Baba, ninakuinua na kukubariki Jehova. Niko ambaye niko, Bwana wa mabwana, mtakatifu, wewe uliye mwingi wa rehema. Asante kwa ajili ya saa hii katikati ya kuipandia madhabahu ya mahali hapa. Mwaminifu wewe uliye Bwana, uliye Mwokozi wangu. Ninaomba rehema yako Baba, ninaomba nisamehe. Ninaomba Baba lirehemu kanisa lako vile ambavyo Baba halijui namna ambavyo unahitaji tuende. Baba tusamehe, tuoshe mwaminifu, tutakase, tufanye kwa upya tena kupitia jina lipitalo majina yote. Wewe ni Mungu, hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Baba tawala na kumiliki. Nguvu zako Baba zimiliki na kutawala mahali hapa. Ninamwaga damu ya Yesu kwenye jengo hili, na alika uweza wako na nguvu zako Baba utawale na kumiliki kupitia jina la Yesu Kristo Nazareti. Baba, nikiomba na kuamini wewe ni Mungu mwenye uweza yote, kupitia jina lipitalo majina yote. Baba, narudisha utukufu, heshima na adhama ni kwako wewe uliye Bwana, kupitia jina la Yesu nikiomba na kuamini, amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Somo ni uchumi ambao kichwa chake nimeshazungumza hapo, ili kwamba ujue namna ambavyo tunahitaji kuenenda. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kitu ambacho unaweza ukaenda ukaluka, yani ukaluka kwenye malimbuko alafu ukaingia tu kwamba ninataka niwe tajiri. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu malimbuko tunataka tuangalie kwa upana zaidi jinsi yalivyo na jinsi ambavyo sadaka ya malimbuko ilivyo na jinsi ambavyo wewe ulivyo na jinsi ambavyo unavyoijua habari ya malimbuko na jinsi ambavyo kutoka kwenye malimbuko ndiko ambako chemichemi ya uchumi wako ndiko utakakoonekana kwenye malimbuko.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini ukiferi kwenye malimbuko ni kwamba umeferi maisha yako. Ukiferi kwenye malimbuko umeferi kwenye utumishi wako. Utabaki na utumishi, lakini ndani yake unakuwa haki yako huijui. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mithali 3 ule mstari wa 9. Mithali 3 ule mstari wa 9. Neno la Mungu, Mithali 3 ule mstari wa 9. Neno la Mungu linasema, muheshimu Bwana kwa malimbuko yako na kwa malimbuko ya mazao yako yote. Muheshimu Bwana kwa malimbuko yako na kwa malimbuko ya mazao yako yote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama huwezi kumheshimu Bwana kwa ajili ya malimbuko, ni kwamba ndani yako utapata shorts. Ndani yako huwezi kwenda kwa jinsi ambavyo Mungu anatarajia uchumi wako uende, kwa sababu kwenye uchumi wako malimbuko hutaki kutoa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini ndani yako kama unatoa malimbuko, ni kwamba neno la Mungu linatuambia katika Mithali 3 ule mstari wa 9 inasema, mheshimu Bwana kwa malimbuko yako, ili Bwana aweze kujiwezesha hasa katikati ya uchumi wako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu mimi ninaweka kama malimbuko ndo kitu cha kwanza cha kufanikiwa. Lakini ukiferi kwenye malimbuko ni kwamba huwezi kujua namna ambavyo unahitaji kwenda, kwa sababu umeshaferi msingi. Nataraji kwamba ndani ya mtumishi wa Mungu aliyeokoka, ambacho kitu cha muhimu, ambacho kitu unaweza ukakifanya ndani yako ni kwenye malimbuko. Kwa hiyo kama huwezi kwenda kwenye ukafanya vizuri kwenye malimbuko, ni kwamba kwenye uchumi wako umeferi, kwenye shamba lako umeferi, lakini pia kwenye nyanja mbalimbali ambazo uko nazo, ambazo unaishi dunia hii, ina maana umeferi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo kama umeferi, lazima utambue hivi vitu. Kwa hiyo kama usipotambua hivi vitu, itakuletea shida wewe uliye mwana wa Mungu. Itakuletea shida wewe ambaye taraja lako ni kwenda mbinguni. Taraja lako ni kuona ukifanikiwa kwenye maisha yako ya kiroho, ukifanikiwa kwenye maisha yako ya kimwili, ukifanikiwa kwenye maisha yako ya kiuchumi, lazima ucheze na kitu ambacho kinaitwa malimbuko. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakikuwa jambo jepesi kumwambia kupitia Mithali kwamba mheshimu Bwana kwa malimbuko yako na kwa malimbuko ya mazao yako yote. Kwa hiyo kama unaweza ukalima, kama unaweza ukawa mfanyabiashara, kama unaweza ukawa ni mjenzi, kama unaweza ukawa na kazi yoyote, ina maana ndani yako usipomheshimu Mungu kwa swala la malimbuko ni kwamba utafeli. Utajishangaa hakuna kinachoendelea. Kwa nini? Kwa sababu ndani yako umekosea kwenye swala la malimbuko. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo lazima tujue hivi vitu. Tusipojua hivi vitu, tutabaki kuwa watu wa chini, tutabaki kuwa watu ambao hatuelewi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hivi umewahi fikiri juu ya wale watu wa nje ambao saa nyingine wanaamua kutoa watoto wao ili waue, lakini waweke hiyo iwe ni kama zindiko la kuona mafanikio yao yanaenda mbele? Alafu wewe habari ya malimbuko huwezi kutoa, unaona ni jambo la kawaida ambalo haliwezi kuenenda pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama umevuna mazao yako, umevuna karanga, umevuna mahindi, umevuna maharage, umevuna mipunga, kama huwezi kutoa malimbuko, ni kwamba shida unayo. Ndiyo maana mambo hayawezi kuisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tutashuka huku chini, tutaangalia namna ambavyo unahitaji kujua hivi vitu, lakini ukijua hivi vitu huwezi kuonewa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo mheshimu Bwana Kwa malimbuko yako. Kwa hiyo kama huwezi kumheshimu Bwana kwa malimbuko yako, lazima matokeo yake utakwama. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu twende Nehemia. Nehemia 10 ule mstari wa 35. Neno la Mungu linasema, tena kuleta malimbuko ya ardhi yetu, maana hii yenu ya kwako, na malimbuko ya matunda yote ya miti ya maana zote ya namna zote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa maana hii kwamba kama huwezi kuleta malimbuko ya ardhi, ina maana shamba lako utabaki unaonewa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa nini watu warokole wengi au wanaoita watumishi wa Mungu wengi wamekwama kwenye uchumi? Kati ya kitu ambacho walichokwama kwenye uchumi ni hiki kitu ambacho ninachoeleza hapa. Hiki kitu ninachoeleza hapa ni matokeo ya watu kukwama kabisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umewahi fikiri umenunua shamba lako? Umenunua shamba lako. Hilo shamba lako umelitolea malimbuko. Kwa hiyo kama hujalitolea malimbuko hilo shamba lako, ni kwamba matokeo yatakayotoka kwenye lile shamba ina maana ni kwamba sio ya kwako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Matokeo yatakayotoka kwenye lile shamba lako ni kwamba sio ya kwako, ni matokeo yatatoka kwa yule aliyekuwa mwanali shamba lile. Kwa hiyo ndo matokeo yatakayokuwa yanatokea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu neno inasema, neno Nehemia inasema tena kuleta malimbuko ya ardhi. Kuleta malimbuko ya ardhi. Mbele imeeleza matunda. Kama umepanda matunda, kama umepanda ni mbegu, kama umepanda ni kitu chochote. Kwa hiyo kama huwezi kutoa malimbuko ya ardhi ya lile shamba lako, ni kwamba matokeo yake ni kwamba lile shamba katika ulimwengu wa roho sio lako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo kama yule mwenye shamba alikuwa anapata gunia 5, ni kwamba na wewe utaanza kupata gunia 5 na gunia ngapi? Kwa nini? Kwa sababu lile shamba sio la kwako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo kama sio lako, ni kwamba inasema usiache kutoa malimbuko ya ardhi. Kwa hiyo kama hujaitolea hiyo ardhi au nyumba yako au kiwanja chako, ni kwamba ile nyumba katika ulimwengu wa roho ina maana inamilikiwa na mtu mwingine. Kosa hujakosea ni kwenye zaka, kosa hujakosea ni kwenye kumshukuru Mungu, kosa hujakosea sehemu yoyote. Kosa ulilokosea ni vile ambavyo unahitaji kutoa malimbuko ya ardhi ya mahali pale unapokaa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Si tuna vitu vingi ambavyo tunamiliki, lakini kati ya siri moja ambayo lazima nikwambie wewe uliye msikilizaji wangu wa Tunduma FM na mtazamaji wangu wa Ebeneza TV, na wewe mtumishi wa Mungu naye niangalia hapa, kati ya vitu vingi ambavyo tunahitaji kujua ni vile ambavyo tukinunua uwanja lazima tukaitolee malimbuko. Tukinunua ni nyumba lazima tukaitolee malimbuko ya ardhi. Kwa hiyo kama huwezi kuitolea, ni kwamba ule umiliki sio wako. Ule umiliki unamilikiwa na yule mtu ambaye alikuwa ndiye anayomiliki lile eneo. Kwa hiyo usijaribu kwamba sijui haya mambo, sijui yameendeje, mbona ninaferi, mbona siwezi kuendelea. Huwezi kuendelea kwa sababu ndani yake umiliki ule sio wako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo kama ule umiliki sio wako, usijaribu kulaumu kwa sababu sio pa kwako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndio maana ukitoka Sehemu nyingine ukahamia sehemu nyingine, unajishangaa umefika sehemu nyingine, huwezi kulala usingizi. Kwa nini? Kwa sababu katika ulimwengu wa roho ni kwamba lile eneo halijakabidhiwa kwa Mungu. Hatukienda kushukuru kwa Mungu kwamba Mungu ninakushukuru umenipa hii sehemu, Mungu ninashukuru, ninatoa na sadaka hii ya shukurani kukushukuru Mungu, lakini hujatoa malimbuko, umefeli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo ukifeli, ina maana huwezi kuendelea, utakwama. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo malimbuko, mjue kazi yake ya malimbuko ni kwamba inabadilisha hati au inabadilisha umiliki. Kama ulikuwa unamilikiwa uwanja na chifu, kama ulikuwa unamilikiwa uwanja na mganga, ni kwamba ile hati ya malimbuko na kumeshaibadilisha katika ulimwengu wa roho. Tayari kile inakuwa inasoma Yeremia Ebeneza Mwaigaga, inakuwa inasoma jina lako. Kwa nini? Kwa sababu wale waliokuwa wanatawala pale, wale waliokuwa na control pale, ina maana wanaanza kuondoka. Ukishaitoa malimbuko kwamba Mungu ninakutolea malimbuko, ninaenda kukutolea malimbuko kwa ajili ya hii sehemu ya ardhi. Tuko kwenye Nehemia. Nehemia, tuko kwenye Nehemia. Hii nakutolea Mungu malimbuko ya ardhi ya mahali hapa ninapoishi. Ni kwamba hakuna tena mwingine wa kusema mimi eti mimi. Kwa hiyo wale wengine wanaanza kufungasha vyombo vyao, wanaanza kufungasha vyombo vyao na kuanza kuondoka. Kwa nini? Kwa sababu umebadilisha kutoka kwenye kumilikiwa na adui au kumilikiwa na miungu. Kwa hiyo ukitoa malimbuko, ina maana miungu inafungasha ndani yake, inafungasha virago vyake, inaanza kuondoka. Kwa hiyo unamwalika Mungu, ndo anakuwa mlinzi wa mahali pale. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo Mungu akikaa mahali pale tayari, ina maana hakuna mtu yeyote atakayepita. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anasema tayari mimi nimeshakabidhiwa. Na ndio maana kama huelewi sadaka ya malimbuko jinsi ilivyo, sadaka ya malimbuko ni ulinzi, ni kulinda. Bwana asifiwe. Ni kulinda, yani kwamba kukabidhiwa kilikuwa kinamilikiwa na fulani, sasa Mungu nakukabidhi wewe ndio uanze kukimiliki kikiwanja. Kwa hiyo Mungu anaita jeshi lake ndio inaanza kukaa pale. Kama umiliki wa malimbuko haupo pale pako, ina maana huna nani. Na kwa nini? Kwa sababu yanakuja vitu vinakuja tu kuchukua unachotaka. Kwa nini? Kwa sababu vinakutana na partner wao, vinakutana na rafiki yake ambaye vina wao kwamba huyu tumfanye nini? Tupoteze. Huyu tumfanye nini? Atakuwa anatumia tu hela zinaisha. Huyu tu tunafanya nini? Kwa hiyo unaendeshwa pamoja na utumishi wako, lakini utakuwa uko gerezani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo hivi vitu ukivijua havitakuletea shida. Yaani utaishi maisha ya ushindi. Na wala utaishi maisha ya kusema sijui kiko gani, sijui ikoje, sijui ikoje. Sisi hatuoni shida yoyote. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Twende mbele. Kutoka 22 ule mstari wa 23. Kutoka 22 ule mstari wa 23. Neno la Mungu linasema 22 Kutoka 29. Usikawie kuleta malimbuko ya matunda yako na ya vinywaji yako, mzaliwa wa kwanza katika wanao. Usikawie kuleta malimbuko ya matunda yako. Malimbuko, lakini kwa Mungu kuzuri sana mwe jamaa. Bwana asifiwe.
Amen.
Usikawie kuleta malimbuko ya matunda yako na vinywaji yako, mzaliwa wa kwanza katika wanao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hapa pana vitu vitatu, pana vitu vitatu. Jambo la kwanza, usikawie. Ndivyo vinavyotuagiza Kutoka 22 ule mstari wa 29. Inatuambia usikawie kutoa malimbuko, kwa sababu unaweza ukakawia kutoa malimbuko akaingia mtu mwingine, kwa sababu hujampa umiliki. Kwa hiyo kama ukikawia, ina maana haitakupa matokeo ya kile unachohitaji kukipata. Kwa nini? Kwa sababu umekawia. Kwa hiyo Musa aambia, anasisitiza kupitia kinywa cha msikawie kutoa malimbuko. Kwa hiyo unaweza ukakaa ukasema ninakawia, eti mimi nikatoage labda mwakani, utakuwa umeumia. Utasema ngoja nikatoe mwaka kesho, utakuwa umeumia. Kwa nini? Kwa sababu umekawia kutoa malimbuko. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo kuna jambo la kukawia, ni jambo ambalo halikupi matokeo, halikupi uhalali wa kukaa kwenye vile ambavyo Mungu anahitaji kukufanyia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini hayo aliyoeleza mbele ni matunda, ni jambo la pili. Ameeleza ni matunda ya kile ambacho amekwambia usikawie kukitoa. Kwa hiyo yale matunda ukikawia kuyatoa ni kwamba bado ina maana kutakuwa na shida, kwa sababu ndani yako umekawia kutoa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo ndani yake lazima ujue hivi vitu, ndani yake lazima utengenezwe hivi vitu ili uweze kujua. Kwa hiyo usipojua hivi vitu, ina maana vitakutesa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua watu hawaelewagi habari ya malimbuko. Wewe msikilizaji wangu wa Tunduma FM, na wewe mtazamaji wangu wa Ebeneza TV, na wewe uliopo mahali hapa, unajua kuna watu hawaelewi habari ya malimbuko. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neno la Mungu linasema, hilo ni jambo la tatu, linasema mbele usikawie kutoa malimbuko ya wanao. Bwana asifiwe.
Amen.
Ya mwanao. Kwa hiyo mtoto wa kwanza ni malimbuko ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo yule mtoto wa kwanza ukimkosea, umekosea kila kitu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna sadaka za mzaliwa wa kwanza, lakini malimbuko, yani kwamba huyu ndio malimbuko. Kwa hiyo utasoma mambo mengi yako kwenye Biblia kwamba unamtoa mtoto wako wa kwanza ni limbuko, au mzaliwa wako wa kwanza unatolea kwenye malimbuko. Kwa nini? Kwa sababu kati ya kitu ambacho unahitaji kujua wewe mtumishi wa Mungu ni kujua namna ambavyo malimbuko ilivyo na nguvu. Kwa nini? Kwa sababu unaweza ukakosea mtoto wa kwanza, ina maana umekosea kizazi chote kinachofuata. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaweza ukakosea kumtolea mtoto wako yule wa kwanza sadaka, yani kwamba yeye ni malimbuko, alafu ukakosea kizazi chote. Kwa nini? Kwa sababu wote watafuata kaka anasemeje, wote watafuata kaka au dada anafanyeje. Ndiyo inayosisitiza hapa juu ya habari ya wanao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo kama huwezi kumtolea mzaliwa wa kwanza malimbuko, kwamba yeye ndo malimbuko, kwa hiyo ukimtolea, ina maana Mungu anaingia kulinda wale wengine. Kwa hiyo kama hujamtolea au ni wewe ni mzaliwa wa kwanza hujajitolea limbuko, ni kwamba umefeli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu mtoto wa kwanza ni lango. Kwa hiyo kama ni lango, lazima ujue hivi vitu kwamba namna gani ambavyo nahitaji kufanya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Siku tumepata elimu hii, tulikuwa watu watatu ndani. Siku tumepata elimu hii, ni miaka mingi kidogo imepita. Mimi kwangu ni mzaliwa wa kwanza kwa baba yangu na mama yangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati mimi ni mzaliwa wa kwanza, nilienda mimi mwenyewe kujitolea sadaka ya mzaliwa wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alafu nikawa na kijana wangu ambaye ni mzaliwa wa kwanza, ambaye ni wa kiume, na yeye akapewa sadaka ya mzaliwa wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikawa na mfanyakazi wangu Ambaye naye ni mzaliwa wa kwanza, naye nikatoa sadaka. Kwa hiyo zile sadaka tukaingia kuziombea kwa pamoja, tukaziombea zile sadaka, kila mmoja na bahasha yake, tunaenda kutoa ambako Mungu ametuambia tukatoe. Tukaziombea, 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 tayari tunaondoka, tunaenda kutoa. Tukapanda gari tukaenda kuzitoa ambako Mungu akatuambia tuende tukazitoe. Sasa kitu kilichotokea ni kwamba yule mzaliwa wa kwanza Max anayopata mpaka sasa yeye yuko chuoni, yuko mwaka wa mwisho, mtoto wetu wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akapata max. Yale max aliyopata ndiyo aliyopata na wa pili. Yale max aliyopata wa kwanza ndiye aliyepata na watatu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Feri penye mzaliwa wa kwanza, maana ndipo tupo penye kutoka. Ukiferi penye mzaliwa wa kwanza ni kwamba umeferi kuishi kwa watoto wako. Bwana asifiwe. Na mimi nikiferi, nimeferi kwenye wadogo zangu wote wanaonifuata. Bwana Yesu asifiwe. Elewa kaka anasemeje? Kila mmoja ananielewa kwamba jinsi ambavyo brother anachoeleza ni hivi. Kwa hiyo wako lazi kuto kusema kwa sababu ya vile ambavyo na ni kwa sababu ndani ya ile sadaka, pamoja na kusema ni malimbuko, lakini ndani yake nilisema mambo, niliomba mambo kuhusu kwa wadogo zangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ili wawe salama. Baba, umekuja kunifundisha wakati wadogo zangu wote wameshazaliwa. Kwa hiyo kama umekuja kunikumbusha Baba, ninaomba wadogo zangu iwe hivi, iwe hivi, iwe hivi, iwe hivi, na iko hivyo hivi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana chochote mwingine anayenifuata, huyo mdogo wangu, popote ambapo ninaenda kufanya biashara, naye anaamua basi na yeye tuwe wote pale pale. Kwa hiyo sehemu yoyote tunapoenda tuko naye, sehemu yoyote ambapo ninaenda tuko naye. Kwa nini? Kwa sababu anasema hapana brother, yani siwezi kukuachia, yani lazima tuwe wote. Kwa hiyo nauzia hapa, yeye yuko hapa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu ya malimbuko, au kwa sababu ya mzaliwa wa kwanza. Mzaliwa wa kwanza ana matokeo ambayo yanakupa vile ambavyo wanahitaji kufuata kwenye mlolongo wa Mungu ambaye amekukusudia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukikaa nje ya hapo utakuta ukifeli. Kwa nini? Kwa sababu mtoto, ndo maana mtoto wa kwanza akizaa nyumbani na mwingine anazaa, unakuta na wengine na anazaa. Kwa mtoto wa, kwa nini? Kwa sababu kilichokosekana pale kwa sisi ambao hizi Biblia, hii Biblia hii Biblia ni ya nne, hii Biblia ni ya nne kwenye kusoma, kwenye utumishi wangu. Biblia ya kwanza nimemaliza, Biblia ya pili nimemaliza, Biblia ya tatu nimemaliza. Hii ni Biblia ya nne ndiyo ambayo ninaisoma kwa kuchambua neno, ndiyo ambayo ninaisoma kwa kuchambua neno ambalo ninakupa wewe, na ninamaliza na ninamgawia na mtu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu usipofahamu hivi vitu lazima vitakutesa sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini tuna watu wengi ambao tuko nao makanisani, tuko nao watu wengi kwenye faragha, tuko nao watu wengi kwenye makanisa waliookoka, lakini maisha yao ni duni? Ni kuto kufahamu hizi mbinu, ni kuto kufahamu hizi mbinu. Ukifahamu hizi mbinu, uchumi wako umeweka vizuri, wazaliwa wako wa kwanza wamekaa vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima tujue hivi vitu, na tukijua hapo tutajishangaa mambo yetu yakianza kwenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu Mungu anavyonituma namna ambavyo nije mahali hapa, ndipo ameniambia huwezi kuanzia tu na hao watu unatakiwa uwe tajiri, unatakiwa uwe tajiri. Unatakiwa uwe tajiri. Kuna mazingira ambayo utoke nao ili waende sehemu fulani ambapo wakifika ile sehemu watajua namna ambavyo mimi nilivyo na masharti yangu. Na unakuta tu ni Vodacom inasema masharti na vigezo kuzingatiwa. Zaidi kwa Mungu ni zaidi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa Mungu ni zaidi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mambo ya Walawi.
Mambo ya Walawi 2 ule mstari wa 12. Neno la Mungu linasema vitu hivyo mtavisongeza kwa Bwana kuwa ni malimbuko, lakini visifike juu ya madhabahu, kwa kuwa ni harufu ya kupendeza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo vitu mnavisongeza kwa Bwana. Wakati mnaileta ile malimbuko, ina maana mbinguni ni harufu ya kupendeza. Bwana Yesu asifiwe. Nani kanitolea hii malimbuko? Mungu mbinguni anaelewa kwamba ina maana ni hivi. Kwa nini? Kwa sababu ukitoa malimbuko ina maana unamwambia Mungu, mimi hapa siwezi, lakini ingilia mwenyewe, maana mimi nakutolea wewe. Ninapokutolea wewe, ina maana wewe unaingia kuwa mlinzi. Bwana Yesu asifiwe. Alafu na yeye anasema ukishatoa malimbuko ni kwamba mbinguni kuna harufu ya kupendeza ambayo anapendezewa nayo yeye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama anapendezewa nayo yeye, lazima kitu kitakachokuja huku kwako kitakuja kitu ambacho Mungu atajidhihirisha kwa ajili yako. Kwa nini? Kwa sababu masharti yake umeshayaona, masharti yake umeshaona kwamba ina maana matokeo ni hivi ambavyo nahitaji kufanya. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anachokifanya ni kukuona wewe ukikaa vizuri, ni kukuona wewe ukijisikia vizuri kwenye kukaa kwake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anavyoona malimbuko imetoka huko, Mungu anaona manukato yani mazuri yametoka kwa Yeremia Ebeneza Mwaigaga. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anajisikia vizuri Mungu. Kwa sababu ukiangalia kwenye mistari mingine tutaiangalia huko mbele, ni kwamba Mungu ndani yake anafanya ili kuimarisha agano la kwako na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama kazi yake ni kuona wewe ukiimarika, alafu Mungu hapendezwi na mtu ambaye saa nyingine unakaa katika roho na kweli, lakini ndani yako umechepuka, huwezi kwenda sawa sawa na jinsi ambavyo Mungu anataka. Kwa hiyo Mungu hapendi. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana anakupa vitu vya kuomba toba saa nyingine kwenye usingizi, kwamba anakumaanisha kwamba Bwana, hapo umekosea, hapa umeona unakuta umevaa nguo ni chafu. Anakueleza kwenye ndoto. Ina maana anavyokueleza kwamba mazingira yako mwanangu hayako vizuri, cheki vazi lako lilivyo ni chafu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaenda unaona kuna saa nyingine vinyesi, kinyesi. Ina maana mwanangu, mazingira jinsi yalivyo, ina maana angalia hali yako ni chafu. Ndivyo anavyokumaanisha. Kwa maana hii kwamba ukiona hali hiyo unaingia kuomba toba. Kwa unavyoingia kuomba toba, ina maana ni kwamba inaenda kusafisha lile vazi lako. Kwa nini? Kwa sababu Mungu hapendi uchafuke. Na ndio maana ukitaka tu mazingira yote, na ndio maana hata kama kuna mazingira, ndio maana alimwambia Kaini, dhambi ipo inakuja na inakuotea. Kwa nini? Kwa sababu ndani yake alibeba upendo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndani yake kama alibeba upendo, lazima ujue namna ambavyo Mungu anavyokupenda, namna Mungu ambavyo yuko tayari kukufundisha ili ukae vizuri, ili utembee kwenye njia yake. Kwa sababu kutembea kwenye njia yake ni kuimarisha agano lako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kumbukumbu la Torati 26. Kumbukumbu la Torati 26 ule mstari wa 2. Niko kwenye malimbuko. Siwezi kukwambia pokea magari, siwezi kukwambia pokea nyumba, siwezi kukwambia Bwana kutakuwa na hela kama sijakupa mbinu za kuwa na hela.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa siwezi kufanya hivyo, na itakuwa ni unitovu wa nidhamu mimi, vile ambavyo ninavyojua. Na ndio maana wengi wengi hata wa mataifa ambao hawamjui Mungu, lakini kwenye habari ya uchumi wanakuja kuuliza kwetu, wanakuja kuuliza kwangu. Watu wana hela zao nyingi, Lakini wanakuja kuuliza, mtumishi, hapa tunavukeje? Kwa nini wanakuja kuuliza na hela zao, alafu wao wakijua nina hela zaidi kuliko wao? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kama wao wanafaidi hivyo na wanafanikiwa kwenye hizo mbinu tunazowaambia, iwe wewe mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndio maana ambacho tumekifanya, hatujafanya tu kitu kichache. Na ndio maana ambacho tumekifanya kati ya ombi letu mwakani, maana sisi tuna maombi kila mwaka. Tunavyoingia mwaka lazima tuwe na maombi ya kuomba kwa Mungu, mwaka huu Mungu tuende nini? Na ndio maana pale nikwambia tulikuwa na mambo kama matatu muhimu ambayo tunahitaji kuyafuatilia. Ilikuwa mambo kama matatu, likiwepo moja wapo la kijamii, kuomba watu wasife, ilikuwa ni jambo la moja. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kulikuwa na jambo lingine la uchumi, lakini kulikuwa jambo lingine ambalo tuliomba mambo nani pamoja na mengine mengi, lakini yalikuwa matatu ndio yalikuwa muhimu kwetu, ambayo tuyaombe ili Mungu athibitike kwenye mwaka 2022, na Mungu akathibitika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neno la Mungu linasema tena, malimbuko ya ardhi utakayo yavuna katika nchi akupayo Bwana Mungu wako, akayatie katika kikapu, ukaende hata mahali pale utakapopachagua Bwana Mungu wako, ili alikalishe jina lake huko. Narudia tena. Tena twaa malimbuko ya ardhi utakayo yavuna katika nchi akupayo Bwana Mungu wako, ukayatie katika kikapu, ukaende katika hata mahali pale atakapopachagua Bwana Mungu wako, ili alikalishe jina lake huko. Bwana Yesu asifiwe. Jambo ambalo linahitaji kujua sana na lenyewe ni jambo ambalo umepata malimbuko. Okay, wakati umepata malimbuko, Mungu anatoa picha nyingine. Anasema ndani ya malimbuko wapi ambapo amekuchagulia ukatoe. Bwana Yesu asifiwe. Imekuwa ni jambo kubwa sana na limekuwa ni jambo ambalo linasumbua sana kanisa, wapi ambapo ukaitoe hayo malimbuko. Kwa hiyo Kumbukumbu 26 ule mstari wa pili inaeleza atakapokuchagulia, atakapolikalisha jina lake au alipolikalisha jina lake ni wapi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kati ya kitu ambacho nilipata muda mrefu kuomba ni wapi napeleka malimbuko. Bwana Yesu asifiwe. Malimbuko nimepata. Neno linasema alipopakalisha, atakapopakalisha jina lake. Kwa hiyo kama sehemu na yenyewe ni bei yake, ukikosea ni hatari, ambacho si kitu chepesi sana, lakini Mungu anaweza kukuwezesha kuliko usifanye kutoa malimbuko. Bwana Yesu asifiwe. Ili kwamba wapi ambapo umepewa. Kwa hiyo kati ya kitu ambacho nilipewa mimi kwamba wapi ambapo upeleke hayo malimbuko, nikapewa sehemu ya kupeleka kwenye kanisa moja la Kipentekoste. Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji halifahamu. Nampa rafiki yangu ambaye Mungu aliniongoza kwamba huyu mpeni, huyu ndio itafika. Kwa hiyo imekuwa ni kawaida nikipata malimbuko sijabadilishiwa mpaka leo. Bwana Yesu asifiwe. Karibu na miaka kama miwili mitatu, kama miaka mitatu sijabadilishiwa mpaka leo. Kwa hiyo nikipata malimbuko ni kuandika haraka, ni kuingiza kwenye bahasha na kuiandikia juu.
Malimbuko. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo na kwanza kukimbia kwenda kumtafuta. Kwa hiyo nikifika kwenye lile kanisa, nikifika tu nje, wakiniona niko nje, wanaanza kusema unamtafuta ni fulani, unamtafuta ni fulani. Kwa hiyo wanajua mazingira jinsi connection iliyoko na yule jamaa. Kwa hiyo ninafika pale ni kumpa na kuendelea mimi na kwenda kwenye ibada na kwenye ibada zangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua kuna mtu mwingine anaweza akafikiri malimbuko ni kama tu yani kama unamuonea mtu huruma. Hiyo haipo. Bwana Yesu asifiwe. Hicho ndicho ambacho unahitaji kujua sana, kwa sababu usipojua ina maana kitakusumbua, kwa sababu malimbuko haina kiwango. Unaweza ukamuuliza Mungu, nitoe malimbuko ngapi? Anaweza akakwambia. Lakini pia haijalishi ambacho moyo wako umesukuma kwamba katoe, lakini kikoje? Kwa sababu malimbuko hana kiwango. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kwamba malimbuko hana kiwango ni kwamba Mungu kutoka hili jengo mimi nilikuwa na mtu mwingine, sasa ninakutolea malimbuko ya jengo. Kwa hiyo Mungu anasema okay, umenitolea malimbuko ya jengo hii. Haya. Anasubiri swali la pili, unamuuliza ninatoa wapi? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo anaposubiri hii hela unatoa wapi? Kwa hiyo unaenda kutoa, anakuelekeza maelekezo, lakini kama hajakuelekeza, lakini moyo, amani ya moyo wako wapi imesema peleka, ina maana unaenda kujipelekea na itakuletea matokeo ya vile ambavyo Mungu anahitaji. Lakini sasa wakati mimi ninatoa, mimi haijalishi nikinunua ng'ombe natoa malimbuko ya ng'ombe, natoa hii, ila nachoandika pale utaona tu mchungaji yule lazima anapata nani sana, malimbuko ya ng'ombe naweka. Bwana Yesu asifiwe. Malimbuko ya miti nimenunua naweka. Malimbuko ya nyumba naweka. Malimbuko hiyo malimbuko ya wapangaji hiyo siweki wapangaji, naandika tu malimbuko. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wapi upeleke hayo malimbuko? Kwa lazima tafuta uso wa Mungu ili akupe maelekezo. Lakini hata asipokupa maelekezo, lakini ile amani ya moyo wako inaposema nenda katoe, usitoe kidini malimbuko. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna watu hawaelewani. Yaani kwamba ukishaokoka ni kwamba wewe sio mwanadini tena. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Yaani ukishaokoka umetoka kwenye wanadini, umeingia kwenye wana wa Mungu. Kwa nini? Kwa sababu Yohana 1:12 inasema alikuja kwa walio wake hawakumpokea, lakini alivyoona hawajampokea akasema aliwapa uwezo wote waliompokea, aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa wana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna tofauti kati ya kuitwa mwana wa Mungu na kuna tofauti kati ya kuitwa mtoto wa Mungu. Mtoto wa Mungu ni wewe kama wewe na Mungu ambaye unashirika. Lakini mtu wa Mungu ni kwamba hata ambaye hasali, hata ambaye anakunywa, hata ambaye ni jambazi, hata ambaye ni mwizi, bado hapotezi sifa ya kuwa mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maelekezo ya Mungu yatakuja kwako automatically, kwamba yakija kwako yakuletee wapi ambapo upatolee hilo malimbuko, hilo fungu la malimbuko. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo amani moyoni mwako, hata kama hujaambiwa, lakini amani iamue moyoni mwako. Lakini ukatoe madhabahuni pa Bwana, lakini ukatoe saa nyingine kwenye malango ambayo Mungu amekwambia nenda ili nilikalishe jina lake, maana ndivyo neno linavyosema. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukifeli hapo itakuletea matokeo sana ambayo si mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Kaa ukijua, ukiwa mjanja, wewe uliye mwana wa Mungu. Ezekieli 48 ule mstari wa 14. Ezekieli 48 ule mstari wa 14. Zingatia sana kuandika. Ezekieli 48 ule mstari wa 14. Neno la Mungu linasema, Wala hawataanza sehemu yake, ala kuikubali, wala kuwatapa wengine malimbuko ya nchi, maana ni matakatifu kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ezekieli 48 ule mstari wa 14. Kwa maana hii kwamba yale malimbuko kulingana na jinsi yalivyo matakatifu kwa Bwana, lazima umtolee Bwana. Kwa nini? Kwa sababu Bwana yuko tayari kuyapokea, kwa sababu ndani yako vinaanza kutoka vitu vya kwako, vya kwake kwako. Kwa nini? Kwa sababu ulishamkabidhi. Bwana Yesu asifiwe. 3 na 14. Neno la Mungu linasema, jihadharini usitoe sadaka zako za kuteketezwa katika kila mahali upaonapo, bali katika mahali atakapopachagua Bwana. Katika kabila zako mojawapo ndipo mnapokaa toa sadaka zako za kuteketezwa, ndipo utakapopenda yote ni kuamuru, ndipo utakapotenda yote ni kuamuru. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hilo linaendana na lile ambalo nimetoka kulikazia. Anaagiza usitoe sadaka yako mahali popote unapopaona, bali toa atakapokuamuru Bwana Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo vile atakavyokuamuru ndivyo ambavyo utakapoenda, sawa sawa na jinsi ambavyo Mungu anataka kujifunua kwako kwenye maisha yako kwa sababu ya sadaka yako ya malimbuko. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hii ina upana kidogo, hii tofauti na ile ya kwanza. Usitoe sadaka yako mahali popote upaonapo, bali atakapopachagua Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa hivyo itakupa matokeo mazuri, ili Mungu aweze kujidhihirisha kwako, kwa sababu Mungu kazi yake ni kujidhihirisha. Umewahi fikiri Mungu amekuagiza? Sisi anatuagizaga mara nyingi, sisi na mke wangu, akishasema kwamba hii sadaka labda mpelekeni yule mtu anataka kufunga harusi, nenda kapeleke sadaka zako. Sisi hatuonagi shida, tunabeba sadaka tunaenda kupeleka, haijalishi ikoje. Bwana Yesu asifiwe. Atakapokuamuru ndipo uende, ndipo patakuletea matokeo. Kwa hiyo kama hajakuamuru, mwanzoni nimesema moyo wako uwe na amani. Kwa nini? Kwa sababu yeye yuko pamoja na yeye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kwenye habari ya malimbuko, kwa sababu ndio ulinzi wa maisha yako, ndio ulinzi wa biashara yako, ndio ulinzi wa nyumba yako. Kwa hiyo kama ndio ulinzi, ni kwamba si jambo jepesi kwamba utakuwa kama ulivyokuwa. Lazima upanuke kiutumishi, lazima upanuke kwa namna ambavyo Mungu anahitaji kukufanyia. Bwana Yesu asifiwe. Na mwingine unaweza ukawa huelewi, yaani vile ambavyo unavyofuata maelekezo ya Mungu ndivyo ambavyo Mungu anakuwa jirani na wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwingine anasema inakuwa kwa sababu Biblia inaeleza wazi, usijaribu kujisifu kwa sababu umeokoka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu nimesema pale kwamba ukiokoka sio wa dini. Ndio maana ukiokoka inavunja mikataba yote ya dini, inavunja mikataba yote ambayo adui anaweka kwako kwamba hii ndo sahihi, hii ndo sahihi. Yaani sijui mchungaji kasema hivi, sijui nani mwenyekiti sijui kasema hivi, sijui askofu sijui kasema hivi. Inavunja ile mikataba yote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ikivunja inaleta cha kwake ambacho kikija kwako ndicho utakachokitendea kazi. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo ukikitendea kazi Ni kwamba ndivyo ambavyo Mungu alichokuamuru kukifanya, fanyeni hicho hicho. Na kingine ni kwamba upako wa Mungu au kukua kwa mtumishi hakukui kwa jinsi ya kuomba sana, hakukui kwa jinsi ya kuimba sana, hakukui kwa jinsi ya kusema wewe unashandarize sana, unaomba kwa nani sana. Sio hivyo. Kukua kwa mtumishi ni kufuata maelekezo ya Mungu anayokupa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo kama huwezi kufuata maelekezo, ndio maana huwezi kukua. Kwa nini? Kwa sababu hufuati maelekezo. Umefikiri Mungu anakuambia labda mwanangu, hebu amka saizi muombe adui wako yule ambaye anakufanya vibaya, alafu kakataa. Kwa Mungu na maana unashushwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa nini? Kwa sababu amesema adui zako ni adui zangu. Kwa hiyo kama amesema adui zangu ni adui zangu, wewe unahangaika nini na anayekuhangaisha ambaye unajua kwamba hawezi kukufanyia kitu chochote? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unahangaika naye nini na atakusaidia nini? Wewe tegemeo lako ni kwenda mbinguni. Wewe tegemeo lako ni kuona unafanya mapenzi ya Mungu. Wewe tegemeo lako ni kuona Mungu anafanya kile ambacho alichojidhihirisha kwako. Kwa hiyo kama anafanya kile ambacho anajidhihirisha kwako, wewe cha nini cha kwanza kugombana na watu? Acha, ndo maana hatuwachukii watu, ila yeye ndo akatae kunisalimia au ananikimbia.
Amen.
Hicho ni kitu kingine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo kama anakimbia, hicho ni kitu kingine. Kwamba pana shida gani? Kwa sababu sisi tuna maadui wengi. Wachawi ni adui zetu. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama ni mama yako, hata kama ni baba yako, ila ni mchawi, ni adui. Kimwili ni mama. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kiroho ni adui. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima tukae tukijua hivyo vitu. Lakini usipovijua hivyo vitu, kufuata maelekezo ya Mungu anayokupa kwamba fanya hivi, unafanya hivi. Nimesema kwenye neno alisema kwamba si wewe uliyejichagua. Ndivyo anavyosema kwenye Yohana. Kwa hiyo nimesema usijaribu kujisifu kwa sababu umeokoka. Sasa kama yeye ndo aliyekuchagua uokoke, alafu anavyotaka ufanyie hutaki, ila unataka vya kwako ndo ufanye, alafu kijua kwamba yeye aliyekuchagua utaenda, lazima kwame. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia imeeleza jambo moja la kutisha sana. Kwa nini? Kwa sababu imesema bora uwe moto, bora uwe baridi. Ukiwa vuguvugu, imesema nitakutapika. Yaani halitasikia kitu chochote. Bwana asifiwe. Kwa hiyo lazima fuata maelekezo ya Mungu anayokupa. Maelekezo anakupa namna ya kuomba, omba. Anakupa namna ya ambavyo unahitaji kwenda, inatakiwa ufanye hivyo, kwa sababu ndio maelekezo ya Mungu ambayo anahitaji uyakae kwako na ukiyatendea yale, kwa sababu yanaenda kufanya kazi sawa sawa na jinsi ambavyo serikali ya mbinguni imesema ufanye hiki kitu, lakini wewe hujataka kufanya, ni hasara.